Okay, welcome again, welcome again. My name is Dr. Saidi from Muhimbili University of Health and Allied Science. Na leo hii katika online program yetu tunaendelea na cytology, tutaangalia upande wa cytology. Okay, very important topic. Hii topic ni fundamental kwa topic nyingine. Ili uweze kuzimaster topic nyingine, basi lazima hii topic umeifahamu vizuri, kwa sababu topic nyingi kama respiration, genetics, nutrition, all zinategemea katika cytology. Cytology ndio basic. Haya, kwa hiyo leo tutaangalia concept of cytology, concept of cell. Okay, the word cytology come from two Greek words, cyto and logos. Okay, cyto means cell, logos means study. So cytology is a study of cell. Okay, by definition, this is a branch of biology which deal with the study of structure, function and behavior of cells. Kwa hiyo hii ni branch ya biology. Branch hii ina deal with the study. Hapa tutajifunza study, the study of structure, tutajifunza structure ya seli, function, how cells na function. Okay, pia tutajifunza behavior of cells. Yote hata kujifunza katika topic ya cytology. Okay, so the cell has the smallest structure that show all the feature of living organism or living things. So cell is the smallest structure. The smallest structure within the body is a cell. Na cell inakuwa ina all chemical property ya yule living organism. Ndio maana hapa tunasema kwamba that show all the features of living organism. Okay. There are basically we have two main type of cells which are unicellular and multicellular cells. Okay? Na hii ndio inapelekea kupata aina mbili kuu za viumbe ambao ni unicellular organism pamoja na multicellular organism. Unicellular organism tutaangalia hapo mbele, lakini unicellular wamekuwa composed of only one cell, ni single cell organism. For example, bacteria hawa tunaita unicellular. Uni means single, okay, or one. Also multicellular organism, multi means many, so hawa ni multicellular, multi cells, wamecontain cell nyingi. Sawa, tutapata kuangalia difference baina ya unicellular na multicellular. But kwanza wacha tuangalie short history of cells. In 965 a British scientist, kwa hiyo kuna British scientist ambaye anamuita Robert Hooke. Huyu ndio alikuwa wa kwanza kuweza kuidentify cells, kwa coined the term cells. Huyu ndio alotoa jina la cell while looking at the non-living tissue, alipokuwa akichunguza non-living tissue known as cork under the light microscope. Kwa Robert Hooke alichokifanya yeye katika miaka hapo ya 865, yeye alichukua non-living tissue kutoka kwenye cork, kwenye magome ya mti, akaanza kustudy haya magome yamekuwa composed kwa kitu gani. Okay, lakini alitumia light microscope. Kipindi hicho ilikuwa hakuna electron microscope. Kwa hiyo alitumia light microscope kuweza kuidentify structure ambazo zinapatikana kwenye hiyo cork. Okay? Na baadaye baada ya kugundua kwamba kuna structure ndogo ndogo kwa kutumia light microscope akaamua kuziita kwamba ni cell. Kwa hiyo ndio origin ya cell. Okay, kwa cell mvumbuzi wake wa kwanza alikuwa ni Robert Hooke. Okay. Lakini kutoka hapo, since there were several definitions put forward by different scientists to explain the cell such as. Lakini kuna wao Robert Hooke peke yake haikutosheleza kuweza kutoa definition ya cell, kwa sababu alichokivumbua ilikuwa alitumia light microscope, na kwa hiyo hakuweza kuidentify cell structure nyingi like organelles ambazo zinapatikana ndani ya cell. Kwa hiyo alisema tu kwamba kuna structure ndogo ndogo ambazo zile smallest unit zinapatikana katika living organism, ambazo structure hizo ndo akaziita cell, lakini hakuweza kuidentify property nyingine za cell kutokana na wakati huo ulikuwa unatumia light microscope. Lakini kuna wanasayansi wengine ambao walikuja, ambao waliweza kutoa nao concept zao about cell. Kwanza alisema kwamba cell is the smallest living organism like amoeba. Kwa hiyo mwanasayansi alisema kwamba seli ni kiumbe, ni smallest living organism like amoeba. Kwa nini? Kwa sababu alisema kwamba seli ni kiumbe ambaye anajitegemea mwenyewe, anaweza kuishi yeye kama living organism. Kwa mfano Amoeba ni single cell organism, okay? Lakini anaweza kusurvive yeye mwenyewe kama living organism, na ndio maana huyu mwanasayansi aliamua kuita seli kwamba ni living organism, okay? Also mwanasayansi mwingine yeye alikuja akasema kwamba cell is the smallest unit in the body of living organism. Pia kuna mwanasayansi akasema kwamba cell is a basic unit of life. It means that kwamba maisha yote yanategemeana na seli, kwamba seli ndio basic unit of life, kwamba maisha ya viumbe hai wote, all living organism, maisha yao yanakuwa designed by cells. Like all chemical processes like respiration, protein synthesis zinafanyika ndani ya seli. Ndio maana ya kusema kwamba basic unit of life. Okay? Sasa modern scientist wakaamua kuleta definition moja ambayo itakuwa ni standard, itakuwa inatumika kutokana na collection ya hizo theory za wanasayansi waliopita. Modern scientists wakaamua kutoa theory yao au definition yao ya cell. Kwa the basic meaning of cell which combine all three statements above is, kwa concept hiyo ilikuwa inasema kwamba cell is the smallest basic functional and structural unit of living organism. Tukisema kwamba ni basic functional, it means that ndio ina compose au inafanya kazi zote ndani ya mwili wa kiumbe hai. And also kwamba structural unit, it means that mwili wote wa kiumbe hai umetengenezwa kwa kutumia cells. Means that kumbe living organism is nothing, just ni collection of cells. Kwa hiyo kiumbe yote yule ni collection of cells, ndio tukapata living organism. Okay, ndio maana hapa kusema kwamba structural unit, kumbe structure living organism yes ni collection of cells. Okay. Therefore, cells are the building block of organism. Kwa hiyo cells ndio building block ya living organism. Okay. Sema building blocks, let's say kwa mfano kuna house, okay, kuna nyumba, sasa yale matofali ndio nasema kwamba ndio building blocks. Kwa hiyo na katika kiumbe hai ndio hivyo hivyo kwamba tukiassume kwamba living organism yeye kwamba ikiwa ndo house, so cells zitakuwa ndio kama yale zile bricks, matofali ambayo yanatumika katika kumtengeneza huyo living organism. Okay, ndio maana nasema kwamba as a building block of organism means that any organism is composed of a group of cells. Okay, hapa kuna cell theories. Tuingie hapa katika cell theories. Hizi cell theories zimekuwa proposed by scientist. Kwa after the discovery of cells by Robert Hooke, two other scientists ambao walikuwa ni Theodor Schwann, a zoologist, ambaye huyu alikuwa ni mwana zoologist ambaye alikuwa anadili na study of animals, lakini pia kuna Matthias Schleiden ambaye huyu alikuwa ni botanist. Yeye alikuwa anadili katika study of plant. Okay. Kwa hiyo hawa wanasayansi wawili hawa, Schwann pamoja na huyu Schleiden, walitumia concept za Hooke, za Robert Hooke ya kusema kwamba katika living organism kuna smallest structure known as cell, ambayo hiyo ndo basic unit of life. Kwa hiyo wakatumia ile concept ya Robert Hooke na wakaichunguza seli, wakaweza kutoa concept au theory of cells ambazo ndo hizi hapo. Okay, very very important. Kwa using the idea of Hooke, wao walitumia idea ya huyo Hooke, Robert Hooke put forward the cell theory which consists of the following tenet. Aliput idea ya cell theory ambazo cell theory hizo miongoni mwazo ni hizi hapa. Okay, very important. Ya kwanza, all living organisms are composed of one or more cells. Kwa hiyo kwamba living organism wote wamekuwa composed of cells. Aidha inawezekana ikawa ni one cells or more cells. Okay, means that inawezekana ikawa ni unicellular or multicellular tayari, but all living organisms are composed of cells. Also ya pili nasema kwamba cell is a basic unit of life. Cell is a basic unit of life means that the life of living organism, all metabolic process or chemical process which occur within the living organisms zinafanyika within the cells. Okay. Ya tatu inasema kwamba all new cells come from pre-existing cell by cell division. Kwa hiyo seli zote, so all new cells, seli zote mpya ambazo zinafanyika katika mwili wa binadamu during, katika mwili wa kiumbe hai, for example during cell replacement, inapotokezea cell death, seli moja imekufa, inapofanyiwa replacement kutengenezwa nyingine, basi seli hiyo mpya inakuwa inapatikana Come from pre-existing cell by cell division, by process of cell division. Okay, I mean cell division means cell inajigawa produce new cells. Okay, also all metabolic activity of any organism take place within the cells. All metabolic activity within the cell take place within the cells. Okay, also cell contain hereditary material which are passed from generation to another or parent to offsprings. For cells also may contain hereditary material. Tukisema hereditary material, sasa kusema genetic material means DNA and RNA. Tutafahamu zaidi kila tutakapokuja kuangalia biochemistry, tutaangalia structure of DNA and RNA na role zao. But all cells inakuwa ime contain hereditary material, material ya urithi ambayo haya ndio yanasababisha kwamba sifa moja iweze kuwa transferred from parent living organism kuenda kwa offspring ama mtoto. Okay, kwa mfano parent ni rangi nyeusi, basi unakuta na mtoto naye ana copy from the parent anakuwa rangi nyeusi. Kitu gani kinasababisha? Ni haya hereditary material au genetic material called DNA and RNA. So which are passed from generation to another or from parent to offspring. Okay, wacha tuangalie type of cells. According to the structure and organization, there are two fundamental different type of cells. So according to structure pamoja na organizations of cells, tumezigawa seli katika makundi makuu mawili, prokaryotic cells and eukaryotic cells. Okay? Katika lesson inayofuatia tutaangalia deeply structure, general structure of prokaryotic cells and eukaryotic cells pamoja na organelles ambazo zinapatikana na how the cells na differ in their function.